Ajabu Bwana, yanazunguka Bwana, yakimulika watoto wako Baba. Mwaka mzima Bwana, umekuwa Bwana ukizungusha macho yako Baba, kutulinda Baba na kutuinua Baba, kutupa siku nyingine Baba, ili ya kwamba tuweze kuabudu jina lako. Inua sauti yako asubuhi ya leo, tafakari ukuu wa Bwana, tafakari wema wa Bwana, tafakari nguvu za Bwana, tafakari zile fadhili za Bwana, yale mambo makuu ambayo amekutendea, amekuhifadhi mpaka dakika hii. Unayo sababu kuu ya kumwambia asante Jehova, unayo sababu kuu ya kutangaza ukuu wake. Amekuinua, amekupa uzima, afya unayo, unayo sababu ya kulishukuru jina la Bwana. Inua Akayanta rikaraba, aliwekewa vikwazo ili asiweze kuzaliwa kwa ajili yetu, mpaka akajaribiwa kuangamizwa katika umri wake mdogo, lakini kwa upendo, upendo wa ajabu aliyokuwa nao, akajitolea akasema, kwa ajili ya watoto wangu nitashuka, nitashuka ili niwapatie uzima, uzima wa milele. Shalaba, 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 rakayanta, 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 rakayanta. Alizaliwa katika njia ya umaskini, alizaliwa katika mazingira machafu, alizaliwa katika mahali pa madharau, lakini hawakujua ya kwamba alibeba ufunguo wa dunia. Hawakujua kwamba alikuwa ni mfalme ambaye mpaka leo hii anaukomboa ulimwengu, anabadilisha maisha ya watu, anainua walio chini, anawaweka juu. Liinue jina la Bwana. Tafakari kuhusu uwepo wake, tafakari kuhusu uwepo wake. Shakadaba, shalaba, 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 sheke, ilaba, yalaba, seke, yalaba. Tafakari uwepo wa Bwana. Mpende tu asubuhi ya leo, mpende tu asubuhi ya leo, mpende tu asubuhi ya leo. Akupenda kwanza, akakuchagua, akakuteua. Shakadaba, shakadaba, rakayata, rakayata, rakayata. Unayo sababu ya kulinua jina la Bwana, unayo sababu ya kulinua jina la Bwana, unayo sababu ya kulinua.
Thank you, Father.
Asante, moyo wangu umejaa shukurani na kuinua Baba na kutukuza Bwana.
Thank you, Jesus. Lord. Thank you, Father.
Na sauti yako unapoenda kumsifu Bwana mahali hapa jioni asubuhi ya leo, mwambie asante Bwana, wema wako Bwana, fadhili zako Bwana, nashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Wote pamoja tumwambie asante, asante kwa wema wako Bwana,
Kwa wema wako,
oh, fadhili zako Bwana,
fadhili zako,
Baba, shukuru Bwana.
nashukuru.
Inua sauti mwambie asante.
Asante
Kalaba shikalaba.
kwa wema wako.
Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Haleluya. Ni wangapi wana furaha asubuhi ya leo?
Amen.
Kama una furaha, nataka kusikia shangwe na vigelegele.
Yeah.
Ah, hizo bado.
Hizo bado nataka kusikia mtu ambaye ameokolewa, mtu ambaye ana furaha ndani yake, anafurahia kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Hazaliwi tu msimu huu, alizaliwa miaka mingi iliyopita. Huu ni ukumbusho tu, tunakumbuka ile siku alizaliwa, lakini kila siku anakuwa ndani yetu. Kama una huyo Yesu ndani ya maisha yako, nataka kusikia shangwe na vigelegele.
Yeah.
Haleluya! Hey! Wangapi wana furaha asubuhi ya leo?
Yeah.
Haleluya. Kama una furaha nipungie tu mkono mahali popote ulipo na ufurahie kuwa na tabasamu la Yesu Kristo. Alikuokoa, alizaliwa kwa ajili yako, akakufa ili ya kwamba uwe na uzima. Haleluya. Kwa hivyo unafaa kuwa na furaha. Huu ni msimu wa furaha, msimu wa amani, msimu wa upendo. Haleluya. Nikukumbuka tu, lakini Yesu vile nilikuwa naambiwa na dadi asubuhi, anaishi ndani yetu. Unafaa kusherehekea Krismasi kila siku ya maisha yako ambayo unaishi. Lakini kwa sababu hii ni msimu, nataka uwe na furaha ndani yako, utabasamu, usiangalie hali. Hata Yusufu wakati ilifika wakati wa Yesu kuzaliwa, alihangaika, yalikuwa magumu sana, lakini kuja kumalizia kulitokea mazuri. Kwa hivyo nataka uwe na furaha asubuhi ya leo. Haleluya. Wangapi wanaahidi watakuwa na furaha asubuhi ya leo? Patia Bwana shangwe na vigelegele.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Amen.
Amen.
Napenda pia kukaribisha wanaotufuata katika mitandao ya kijamii, wanaotufuata katika Twitter, katika Facebook na YouTube. Karibuni sana watu wa social media. Mungu awabariki sana. Karibuni katika ibada yetu. Hii ni ibada ya pili tunaingia. Mungu awabariki sana watu ambao wanatufuata katika mitandao ya kijamii, tufuata katika YouTube, katika Facebook na katika Twitter, Instagram. Karibuni sana. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni watu wa nguvu na mshiriki Krismasi, muwe na upendo, muwe na amani, muwe na furaha. Karibuni sana. Tupigeni watu wa social media makofi, tuwakaribishe katika ibada asubuhi ya leo. Wakaribisheni kwa makofi ya shangwe. Haleluya. Atuambie tunawapenda zaidi. Nyinyi mmekuwa watu wa nguvu, watu ambao wanatufuata katika mitandao ya kijamii. Mungu awabariki sana kwa kutufuata na kuamini huduma hii na kuwa washirika ambao na mitandao. Bwana awabariki sana. Nyinyi watu wa nguvu. Wapigeni makofi ya mwisho napoungana nao.